Si mpeche mpeche. Vipi wale jamaa zile bodaboda vipi?
Ehe. Kawashughulikia kisawasawa, wamekamatwa, wamejisalimisha.
Wamekamatwa? Wamejisalimisha? Unachukulia poa eh? DC anaendesha baiskeli.
Unachukulia atuambia leo bana, njoeni Salma tuzungumze kwa kina.
DC anaendesha baiskeli. Akajua mzee utaanguka, huanguki. Unajua kurukia.
Sasa bana kule Kisarawe jumla ya kilo 600 Huseini za korosho zimekamatwa katika kata ya Marui wilaya ya Kisarawe zikiwa zinasafirishwa kwa njia ya pikipiki kuelekea kule Kibiti.
Ndio.
Uko paka hapo napakumbuka Kibiti wewe?
Ndio.
Wilaya ya Kibiti.
Tulienda siku ile.
Ndio. Kwa hiyo zilikuwa zinasafirishwa.
Tulikuwa tunaenda Hoset kule.
Sasa sasa Wasamaria wema mara baada ya kuona zile korosho zinatoroshwa kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, wakamvutia waya mwamba, mambo yanaendelea huku na uzuri.
Ndio. Mwamba Mambo meusi huku. Njoo uone.
Kiukweli ni mpe kongole sana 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 mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti, na nitoe wito pia kwa wakuu wengine wote wa wilaya hapa nchini Tanzania, hebu muwe karibu na wananchi wenu. Magoti anapatikana, Magoti akipiga simu anapokea, Magoti anasikiliza wananchi wake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hebu twende tukamsikize.
Ah, okay. Basi sawa.
Yeyote anayetorosha korosho mkamate, hata awe nani, iwe gari, iwe pikipiki, iwe basi, iwe daradara, ili mradi ujiridhisha kwamba ametorosha korosho ni kukamata, tunataifisha na utaratibu unafata. Hii ni kesi ya hujumu uchumi. Mheshimiwa Rais ameamua kuwakomboa wananchi wakulima wadogo wa korosho. Tumeona juzi Mtwara, eneo la Runari, na jana korosho zimeuzwa shilingi 4,150, lakini kuna matapeli wezi huku Kisarawe wananunua korosho kwa shilingi 500, kwa shilingi 800, kwa shilingi 700 kwa kuwadanganya wananchi kwamba soko halipo. Sasa jana wataalamu wetu, jeshi letu la polisi mahiri kabisa, na viongozi wetu mahiri, wananchi wazalendo ambao wameamua kusapoti serikali ya awamu ya sita, wamekamata kilo 600 za korosho ambazo zilikuwa zinatoroshwa kuelekea Kibiti. Nami natoa masaa 24 hao waliokimbia wakati wanatorosha korosho wakaacha pikipiki, nataka waripoti ofisini kwa OCD kabla ya kesho saa 10. OCD akiwasha gari akaja Kibiti kuwasaka, itakuwa mna hali mbaya sana. Sisi tulishasema maisha ya ujanja ujanja yamefika mwisho, na hii hatutanii. Tutawakamata, tutawapiga show. Ile show iliyokuwa nasema ndo tunaanza nao hawa. Hatuwezi kuwa Mheshimiwa Rais anahangaika ana kuwakomboa wananchi wakulima wa korosho, kuwainua maisha yao, alafu kuna watu wao wanaishi tu kwa ujanja ujanja kwa kutapeli. Na Mheshimiwa afisa upelelezi, nilisema kwamba anayekamata advance ya kwanza anatoa posho shilingi 200,000, na mimi kwa niaba ya wenzao naomba nikukabidhi shilingi 200,000. Mkurugenzi, naomba mkabidhi afisa shilingi 200,000 kama sehemu ya ahadi yangu. Mtenda.
Umemuona mkuu wa wilaya ya Kisarawe huyo?
DC ambaye ni DC ambaye sio mpeche mpeche. Unajua kwenye swala la ulinzi wa mali za umma, kiongozi hasa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa wilaya ambaye ni mkuu wa wilaya husika yoyote ile.
Amewapiga show.
Mimi napenda sana kitu ambacho anakifanya DC Magoti. Ni kitu ambacho kinatutoa kwenye ule userious wa kushindwa kuwafikia viongozi wetu na kuhesabu kwamba hawa ni watu kama sisi. Juzi kaendesha mtu kwenye baiskeli.
Ndio.
Sio unaelewa vizuri? Yule mtu aliyeendeshwa kwenye baiskeli manake hata muogopa DC kama vile vyeo, atamheshimu DC kama sehemu ya kiongozi wa umma. Ndicho kile ambacho tunakiona kabisa kwamba watu wanaweza wakampigia simu mkuu wa wilaya akasema kuna 1 2 3.
Ndio.
Kwanza wanaamini ni rafiki yao, lakini pili wanaamini kwamba zile mali zinazoibiwa ni za kwao. Na umeona hapa nakwambia, kuna watu wanadanganya watu kwamba korosho kilo moja ni shilingi 700 wakati ni 3,000 4,000 na kidogo inauzwa. Maanake hapo taarifa sahihi wamezipata kwa mtu sahihi, kwa wanaamini taarifa sahihi kutoka kwa mtu sahihi.
Sahihi.
Siku hizi unaweza kuona kabisa vitu vinapotoshwa, mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, sijui madiwani wapo, hakuna anayejitokeza kusema hata huyu Lakini umeona cabinet yuko pale, yuko na mkurugenzi, wote wamesimama pamoja, Yuko na OCD, wote wamesimama pamoja.
mmoja. na mkurugenzi, wamekaa pale.
Maana yake unaona kabisa kwamba kuna ule ushirikishwaji ambao ni wa kifamilia. Tunakupiga show.